Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thana'u lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumehudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhudhuria katika hadhara za Bwana Mtume ni sharaf, na ni kama alivyozungumza mzee wetu almarhum Asayid Muhsin Abu Alama tuliyemzika juzi, akatuambia kuhudhuria katika hafla kama hizi ni Mwenyezi Mungu akuchague. Na sisi alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuchagua kwa wakati huu tuko hapa Alimamu Nawawi kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili ndugu zangu ni kumshukuru rafiki yangu kipenzi changu Al-Habib As-Sayyid Umar Al-Ahdali kutukumbusha tuhudhurie katika maulidi kama haya, na yadulisha kwamba yuwatupenda, na alhamdulillah mapenzi haya ameyatamka mbele zenu kwamba yuwatupenda. Na sisi Mwenyezi Mungu ni shahidi, haswa sisi watoto wa Sheikh Ali Uthman almarhum, hawa masharifu tuwapenda bure. Na hili si kwamba ni jambo nalizungumza nikiwa mbele yenu, twawapenda tu, na twawapenda kwa sababu mapenzi hayo tuliyapokea kwa mzee wetu. Sisi tulimuona Alwalid akihudhuria mbele ya mabwana, namna anavyokuwa mtulivu, namna anavyokuwa na tawadhu, na akituambia kwamba kufaulu ni mpaka mtu ashikane na hawa. Kwa hivyo Ustadh Shaabani alikuwa akisema tatizo si wewe kupenda, tatizo ni kupendwa. Kwa hivyo alhamdulillah tumewapenda masharifu, na leo Sharifu ametuthibitishia kwamba na wao watupenda. Kwa hivyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie mpaka peponi inshallah, watushike mkono tuingie nao peponi inshallah. Mzee wetu kiasi cha kuwapenda masharifu mpaka kuoa sisi wengine alituambia ni lazima muozeshwe na Sharif Khitami. Wale wote tulioa katika uhai wake alituambia ni lazima atakayekushika mkono awe Sharif Khitami, kwa sababu aitakidi kwamba ukiozeshwa na Sharif Khitami ile ndoa Mwenyezi Mungu huitilia baraka. Na alhamdulillah zaidi ya miaka 20 tuko humo humo, twapanda na kushuka, baraka twaziona. Mwenyezi Mungu inshallah awarehemu waliotangulia na atupe baraka za hawa sada waliobakia tuko nao, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe nafahati zao. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kila mtumi alikuwa na muujiza, na kila muujiza wa mtumi ulikuwa ukichukuana na wakati ule ambao mtumi ametumilizwa na kwa watu ambao mtume ametumilizwa. Miujiza waliopewa mitumi, tukisoma katika tauhidi wanasema ile miujiza iko katika daraja ya sadaqa abdi, iko katika daraja ya neno la Mwenyezi Mungu sadaqa abdi, yani kupitia kwa muujiza huu huyu mtumi anaoyasema ni ukweli. Na katika mitumi wote aliyekuwa na miujiza mingi zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna miujiza ya mtume ni mikubwa, na kuna miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni miujiza yote ni mikubwa, lakini yeye mtume alipewa miujiza mingi zaidi. Na Alimamu Suyuti ameikusanya katika Al-Khasaisul Kubra, akaizungumza miujiza ya mtume mingi, Al-Khasaisul Kubra, Al-Khasaisul Sughra, yote aelezea mambo ambayo ni khasais, ni miujiza ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa dakika hizi ambazo tuko nazo baada ya kumsikia Sheikh wetu Sheikh Saidi, na tumeambiwa makamu ni ya talabatul ilmi, tuzungumze yanayofungamana na makamu ya mahali kama hapa, na sote ni talabatul ilmi. Lakini miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kitu ambacho kuwa nacho yeye mtume ni miujiza, lakini tukiwa nacho sisi ni aibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa miujiza yake alikuwa ni al-ummiyu, hasomi kilichoandikwa. Na Mwenyezi Mungu amemsifu mtume ndani ya Qur'ani kwa sifa hii ya al-ummiya katika aya mbalimbali. Alladhina yajidunahu maktuban indahum fi alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya. Mwenyezi Mungu amemsifu mtume kwamba ni ummi. Katika suratul Jumua Mwenyezi Mungu asema amemtumiliza mtume ila al-ummiyina, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ametumiliza kwa wale ummiyin. Baadhi ya ulamai wasema mtume kunasibishwa na ummiyun ni kunasibishwa kwa mamake, kwa sababu mtoto hutoka ndani ya tumbo la mamake hali ya kuwa hajui kitu. Baadhi yao wazungumza lugha kama hii, lakini miongoni mwa sifa alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtume alikuwa ni ummiyun. Maana ya ummiyun ni kwamba mtume lau wampa maandishi mtume hayasomi. Na ndiyo twasoma sisi katika Sulhul Hudaybiyah, wakati mtume akifanya mkataba na Suhail ibn Amr, mtume aliyekuwa akiandika ni Sayyidina Ali, mtume yasema Sayyidina Ali yuandika. Mtume alipomwambia Sayyidina Ali andika hadha ma salaha alayhi Muhammadur Rasulullah Suhail ibn Amr. Suhaili akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, lau sisi twajua kwamba wewe ni Rasulullahi ma qatalnaka, tusingelikupiga vita. Futa hii Rasulullahi, andika sifa ambayo sote twakubaliana kuwa unayo. Andika hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, futa, andika kama alivyosema Suhail. Sayyidina Ali adabu yake akamwambia Mtume, siwezi kufuta. Lau mtume angelikuwa yajua kusoma yeye mwenyewe angelifuta, lakini sira yasema mtume alimwambia Sayyidina Ali, nionyeshe iko wapi hiyo Rasulullah. Sayyidina Ali alipomuonyesha mtume akafuta, lakini yeye mwenyewe mtume kuisoma ile ibara la, ni kwamba mtume alifuta ile Rasulullah, ikaja kama alivyotaka Suhail ibn Amr, hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah. Na ndio yale maneno maarufu akamwambia Sayyidina Ali, hili tukio la leo litakupata na wewe, na ni kweli likampata katika khilafa yake kama ambavyo ni yajulikana katika sira. Sifa hii ndugu zangu ya mtume kuambiwa ni ummiyun, kwa mtume ni muujiza, kwa mtume ni sharaf, kwa mtume ni sifa ambayo ilimuongezea daraja, mpaka Alimamu al-Busiri akamsifu mtume akasema, kafaka bililmi fil ummiyi mu'jizatan fil jahiliyati wat-ta'dibi fil yutumi. Yatosha mtume kwamba alikuwa ni ummiyun na akawa na ilmu aliyokuwa nayo, yatosha kwamba ilikuwa ni muujiza, kwa sababu mtu ambaye ni ummiyun na akawa na ilmu aliyokuwa nayo Mtume Muhammad ni jambo ambalo ni ghairu maaqul, ni sharti ilmu ile awe amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, sifa hii lau mmoja wetu atakuwa nayo, atasema kwa kuwa mtume alikuwa ni ummiyun na mimi vile vile nataka niwe nani? Niwe ummiyun. Kwetu sisi hii ni sifa ambayo kwamba ni sifatu naqsin, kwetu sisi ni sifatu aibin, na ndiyo ikalazimu leo sote tuje katika madaris, waje wengine hapa Alimamu Nawawi, wengine waende Al-Ghannaul Islamia, wengine waende Manarul Huda, wengine waende wapi, wengine waende wapi, kwa sababu ile sifa ya al-ummiya iondoke kwetu sisi, kwa sababu lau yabakia kwetu sisi ni naqsun, lakini sifa hii kubakia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni sifa ya al-kamal.
Wanafunzi wenzangu, kama kuna kitu ambacho tutahusiana katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ilmu, ni kuambiana kwamba kadri unavyosoma ndiyo kadri utakavyotukuka. Yule ambaye atasoma alif b t akome na kwenye alif b t, atakomea kwenye alif b t. Na yule ambaye atasoma al-Imamu Nawawi amalize, Mwenyezi Mungu amfungue aende nje akasome na akusanye atakachokusanya. Kadri ya ilmu yako na kadri ya maarifa yako na maalumati yako ndiyo kadri utakavyotukuzwa mbele za watu, na ndivyo kadri utapata ile hadhi na heshima kwa sababu ya maalumati yako ulionayo. Kwa ajili hii Al-Imamu Nawawi yasomesha, fanyeni bidii katika kusoma, kwa sababu sharaf ambayo mwaitarajia katika mbele ya umri wenu na mbele ya maisha yenu, sharafu hiyo yafungamana na kusoma. Nimalizie kwa sababu Fadhilatu Sheikh Faisal yuko hapa, Sheikh langu, mwalimu wangu Fadhilatul Ustadh Saleh Al-Arif yuko hapa, na tusizungumze maneno mengi mbele yao, lakini niwapigie tu mfano wa wazi. Hafla yoyote ukienda, angalia watu wanavyoketi. Kuna wale watu ambao hukaa kwenye hizi minaswa hizi, wengine wakategemea. Wengi wanaowekwa huku si kwa sababu labda ni nyingine, ni kwa sababu angalau kidogo wamesoma. Kwa hivyo kama mtu katika watoto wetu yuwafikiria baada ya miaka 20 kuja kuwekewa vitu kama hivi, kuketi kama Al-Habib Haidar, Said Arif, kina Sheikh Faisal Al-Amudi, kama wafikiria basi ala al-aqalli soma umpite Said Arif, au basi kama hukuweza kumpita, manake ni kibarua kumpita. Kama angalau hukuweza kumpita, basi angalau ufike nusu yake. Ukifika angalau nusu yake, itakuwa ile hadhi mtu ameipata. Walau bil ushri kazakati, kama Said anavyosema. Kwa ajili hii tukumbushana zaidi katika kusoma, kwa sababu ndio sharafu yetu, na Mwenyezi Mungu inshallah atuwekee ulama wetu tulioko nao na atupe baraka zao, na sisi inshallah atujalie ni katika wenye kuwatumikia wao, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.